Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya leo. Viongozi wa kisiasa wa serikali ya Tanzania wametakiwa kwenda mkoani Mtwara kuwasikiliza wananchi wa mkoa huo ili kufahamu ni nini haswa madai ya wakazi wa mkoa huo na kuona ni kwa namna gani ya kupata ufumbuzi wa mgogoro wa gesi uliopo hivi sasa. Hayo yameelezwa na waziri kivuli wa fedha nchini Tanzania na naibu kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Zitto Kabwe, ambaye pia ni mbunge wa Kigoma Kaskazini, kufuatia machafuko yanayoendelea mkoani Mtwara kuhusu masuala mazima ya gesi mkoani humo.
Serikali inapotosha madai ya watu wa Mtwara kwa makusudi. Swali la watu wa Mtwara ni tunafaidikaje? Na ndio swali ambalo sisi viongozi tunataka kulijibu. Tunafaidikaje? Na hakuna kiongozi yoyote ambaye amejibu swali hili. Solution ni nini? Kwenda Mtwara. Serikali iache mpango wake, mtindo wake wa management by press conferences. Kwamba leo waziri anafanya press conference, kesho naibu waziri anafanya press conference, jana naibu waziri alikuwa na wahariri anazungumza nao hapa, wahariri wenu. Hatuwezi kusolve tatizo la Mtwara kwa kutoa tu kama hivi tunavyofanya sasa hivi matamko. Lazima twende Mtwara. Viongozi wa kisiasa twende Mtwara. Na twende Mtwara tukawasikilize watu wa Mtwara. Tusiende kuwahutubia watu wa Mtwara.
Wakati huo huo, chama cha Democratic Party kupitia kwa mwenyekiti wake Mchungaji Christopher Mtikila naye ameitaka serikali kutumia busara ya hali ya juu katika kutatua migogoro ya wananchi mkoani Mtwara, kwani swala hilo kwa ilivyo hivi sasa lina viashiria vyote vya kuipelekea taifa zima katika kupoteza amani yake.
Sasa watu wanaacha kutazama kiini cha tatizo, wanatazama matokeo ya tatizo. Mtatibu namna gani ugonjwa? Matokeo ya ugonjwa ni kifo, lakini ili utibu huo ugonjwa utafute historia yake, wanaita wataalamu kwamba ni diagnosis.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa maembe katika soko la Tandale, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na hasara kubwa kwa sasa kutokana na hali ya kuoza kwa matunda hayo kwa wingi sokoni hapo. Kufuatia swala hilo sokoni hapo, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuwekeza kwa wingi katika ujenzi wa viwanda vya kusindika matunda hayo ili kupata ushindani wa kibiashara na kuondokana na hali ya matunda hayo kuharibika.
Sisi hapa kilio chetu kikubwa, na ndio maana maembe mengi yanaharibika, kama inawezekana, ili kupandisha uchumi hapa Tanzania na jinsi ya watu wapate kulingana na mahitaji yanayopatikana. Hasa kabisa inatakiwa watu wajenge viwanda vya matunda. Lakini pia pamoja na hivyo viwanda vyenyewe vya matunda inategemea, kwa sababu viwanda vitakapokuwa vingi, yani utakuta matunda pia nayo itakuwa biashara inapanda kidogo bei.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.